Ni katika harakati ya kufufua kampuni ya kusafisha mafuta ya Kenya Petroleum Refinery. Waziri wa Kawi Davis Chirchir alisema mipango inafanywa ya kuajiri waliokuwa wafanyikazi ya kampuni ya Kenya Oil Refinery katika shirika la Kenya Pipeline.
We'll be looking at that and working quickly because opportunities are not going to be there waiting. Nobody's losing jobs. We had, like Governor said again, we had PwC, PricewaterhouseCoopers, doing a study to confirm which was the best acquisition option. And we've zeroed in on the acquisition by transfer of shares as opposed to transfer of business. That would have many challenges.
Akiongea na wanahabari jijini Mombasa, Chirchir aliongeza kuwa mipango ya kufufua kampuni ya Kenya Oil Refinery inalenga kuimarisha uuzaji wa mafuta ya petrol katika kanda ya Afrika Mashariki.
Strong company coming in to take KPRL, we can be able to see once again activities. So we expect Kenya Pipeline, and the CEO is here, Joe Sang, with his team and the board, to quickly look at the investment option, take advantage of our location, and ensure that KPRL is working for us, working for the region, working to make our lives better.
Na kwa upande wake gavana wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, alisema watafanya kazi kwa ukaribu na wahandisi wa shirika la Kenya Pipeline kuhusu shughuli za upangaji wa miji na shughuli zingine zinazohusiana na shirika hilo.
Government of Mombasa will give written delegated powers to the engineers at Kenya Pipeline, so that when it comes to matters of approval, we'll allow them to be able to approve to remove all these bottlenecks. However, urban planning will be included so that in our planning, when we are now planning the whole of Mombasa, we can now not have a problem where there's going to be an oil pipeline is crisscrossing where there's water pipeline. And
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.